Tuna imani na Samia. Samia kweli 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 Samia. Samia kweli kweli.
Hii si mara yetu ya kwanza kufanya kitu kama hiki, na kwa kweli sisi wazee wa Tabora tunapoamua kufanya jambo huwa hatubahatishi, tunafanya ukweli. Kama alivyosema mratibu, kubwa ni kutoa tuzo kwa Mheshimiwa mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utendaji wake ambao kwa kipindi kifupi ambacho amekuwa madarakani wote tumeona na tumeridhika nao kwa hali ya juu sana. Lakini pamoja naye tumetoa vyeti, tunatarajia kutoa vyeti kwa viongozi wa juu wa chama na wa serikali. Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani kwa kipindi kirefu sana. Ameufanyia mkoa wa Tabora mambo makubwa sana, makubwa sana ambayo hata sisi wazee ambao hatuna nafasi ya kuyajua kwa undani, lakini tumeweza kupata nafasi ya kujua japo kwa uchache ukubwa wa mambo yale ambayo aliyofanya. Miongoni mwa machache ambayo sisi tumebahatika kuyajua kama wazee katika mengi ambayo ameyafanya ni pamoja na miradi mikubwa, kwa mfano katika sekta ya maji. Katika sekta ya maji, Mheshimiwa Rais amemwaga bilioni B, sio M, bilioni 640 kwenye mradi wa maji wa Ziwa Victoria awamu ya kwanza. Nadhani ni sahihi. Mradi huo umesababisha kuongezeka upatikanaji wa maji mijini kwa asilimia 98 kwa wilaya za Igunga, Nzega, Urambo na Tabora. Hayo ni baadhi ya machache ambayo sisi wazee tumebahatika kuyafahamu, lakini pamoja na uchache huo kwetu sisi tunaona ni mengi mno, ni makubwa sana kwa aliyofanyia mkoa wetu. Hivyo tumeona tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutakuwa na namna fulani ya kumuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba tumethamini utendaji wake, tumethamini kazi yake, tumethamini uwezo wake. Kwa sababu hiyo tumeamua kumtunuku tuzo ambayo kwa uwezo wetu sisi wazee itakaa kwake kama kumbukumbu kwamba na sisi tumethamini mchango wake katika taifa hili. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa ambaye atatufikishia kwa Mheshimiwa Rais.
Naomba nitumie nafasi hii tena kushukuru sana uongozi wa serikali na uongozi wa wazee kwa namna ambavyo wameshirikiana kwa tukio hili muhimu ambalo leo limefanyika kwenye ukumbi huu wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Kilichonifurahisha hapa, wazee ambao mara nyingi wana muda mchache sana wa kuangalia TV, television, wana muda mchache wakati mwingine wa kusikiliza vyombo vya habari, na wakati mwingine wana muda mchache wa kusoma magazeti, lakini wamekuwa na kumbukumbu kubwa ya kujua mafanikio makubwa yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Huu ni ujumbe kwa wananchi wengine wa marika mbalimbali na hasa kwa vijana kutambua kama wazee hawa ambao kimsingi wakati mwingi sana kwa sababu ya utu uzima wao hawako familia sana na dunia inavyoenda sasa, wameweza kutambua haya machache ambayo yamefanywa, na kwa kweli mwenyekiti umeyazungumza kwa ufasaha mkubwa sana. Ndugu zangu, naomba nitumie tena nafasi hii kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wazee kutambua na kuthamini. Mimi mwenyekiti wa chama wa mkoa, katibu wetu wa chama wa mkoa, nataka niwaambie ndugu zangu, leo tutakuwa tumekutana hapa Kwa tukio moja tu kubwa la kutambua mchango mkubwa wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii michango mingine ya kwetu inatokana na namna rais wetu na mwenyekiti wetu kutuona sisi na kutuweka kwenye nafasi ambazo nyinyi mmefika mahali mmetutambua. Kwa hiyo heshima kubwa iende kwake Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya maono yote mnayosema ya ujenzi wa ofisi, maandalizi mengine ya kuanzisha jukwaa hili la wazee, lakini kazi kubwa ambazo mkuu wetu wa mkoa amezifanya hapa, haya msingeyajua kama Daktari Samia Suluhu Hassan asingetuweka kwenye nafasi ambazo tunazo.
Ndugu viongozi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais napokea tuzo hii kwa mikono miwili na ninaahidi kuwa itabaki kuwa alama ya mshikamano wa uongozi na wananchi. Naomba niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi katika kila hatua ya maendeleo ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Ndugu viongozi, mwisho naomba kutoa shukrani za dhati kwa wazee wetu wa Tabora kwa hekima yenu na maono yenu ya kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais. Ombi langu kwenu ni kuendelea kushirikiana nasi kumwombea Mheshimiwa Rais dua njema na kuendelea kuwaombea viongozi wote, kuendelea kuelimisha jamii ili tufikie Tanzania yenye maendeleo na mshikamano na amani ya kudumu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kiufupi, hiyo ni hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye alikuwa ameiandaa kuzungumza nasi, lakini pia mimi niseme kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sasa tunashukuru sana pia kwa kutambua mchango wa watendaji, kwa maana tumeshuhudia pia hapa ndugu katibu tawala wa mkoa wa Tabora naye amepata zawadi hiyo ambayo ni kielelezo kwa watendaji wote wa mkoa, kwa sababu katibu tawala hawezi kufanya kazi peke yake ama mheshimiwa mkuu wa mkoa hawezi kufanya kazi peke yake, ni kwamba anafanya kwa kushirikiana na watendaji waliopo chini yake. Na hivyo tumeshuhudia katibu tawala akipokea tuzo hiyo kwa niaba ya watumishi wengine wote ambao wametambulishwa hapa, lakini na wengine wako ambao wako kwenye maeneo mengine, kwa maana mkoa wetu unaundwa na halmashauri mbalimbali. Kwa hivyo hii ni ishara ya kwamba wazee wetu mmetambua mchango wa watendaji ambao wanautoa, na kwa niaba yao watendaji wote basi tunasema asanteni sana kwa tuzo hizi ambazo mmezitoa, na hii itakuwa ni chachu kwa watumishi wote na wengine pengine wale walegevu. Sisi tumejifunza sasa kupitia hapa kwamba kumbe tunayo kazi ya kufanya, kuchapa kazi kwa bidii ili siku moja na sisi basi chanda chema kije kivikwe pete.
Tumemheshimisha Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, naomba tumpongeze. Na utambuzi huo wa kwamba tunafanya kazi vizuri kwenye mkoa unazidi kutupa nguvu, unazidi kutupa ari na uwajibikaji zaidi katika kuwahudumia wananchi wetu. Unaweza ukatafsiri kwamba ni jambo dogo, lakini jambo hili ambalo kwa kweli wazee mmefanya kutukumbuka sisi viongozi wenu, lakini pia na watumishi wote kwa upande wa chama na serikali, jambo hili linaongeza spidi, linaongeza nguvu ya kuzidi kuwahudumia wananchi wetu kwa ari zaidi na kwa nguvu zaidi. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti unaonyesha shukurani kama hizi huwa zinafanya kazi zaidi kuliko mtu akikupa pesa. Mimi na tafiti nyingi zinazoonyesha hivyo, na hamwezi mkafahamu kwa uhalisia namna tulivyofurahi, lakini naomba niwahakikishie tumepokea tuzo hii ambayo tuzo imeelekezwa kwa Mheshimiwa Rais pamoja na vyeti ambavyo vimeelekezwa kwetu sisi viongozi tukiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti. Tumepokea kwa moyo mkunjufu na tunasema asanteni sana.